Makaburi 19 yavunjwa na vifaa vyaibwa. Hii taarifa inatokea huko Tabora. Watu wasiofahamika wamevamia na kuvunja makaburi 19 yaliyopo mtaa wa Magubiko manispaa ya Tabora na kuiba baadhi ya vifaa. Hii habari gazeti hili limeendelea kuiandika ukurasa wake wa 6 ndani kabisa mwa gazeti Mwananchi Tanzania. Makaburi 19, haya ni makaburi mengi sana.
Ishawahi kutolewa taarifa kwamba hata hao ndugu zetu ambao wananunua chuma chakavu ni muhimu pia wasajiliwe, wawe wanatambulika, ili inapotokea kuna changamoto labda kama hizi za wizi na vitu vingine vya namna hiyo, Ni rahisi pia kuwabaini na pengine kujua kama wao wameuziwa malaa.
Ndio. Ndio, inakuwa na rahisi. Nimekutana na kijana mmoja ananiambia, bwana, kuna mchezo mmoja tu kindege sijui. Ndio nikashangaa kindege ndio kitu gani?
Jongo, waombe radhi watu wa Jamhuri ya wanaojihusisha na michezo ya kubahatisha kwa sababu ni michezo ambayo
Yaani mimi najaribu tu kufikiri. Najaribu tu kufikiri kama wapo wanaofanya hivyo.
Tuseme baadhi yao.
Hebu baadhi yao.
baadhi yao labda. Lakini unaweza wewe Jongo kawa umewanyoshea vidole hao, lakini kumbe kuna jitu linajihusisha kabisa na vitendo hivi. Ni jitu kabisa ambalo hata halijawahi kushiriki hiyo michezo, ni jitu tu limekaa ofisini na lina eneo lake kabisa kufanya vitendo kama hivyo, lina ofisi kabisa, aidha linaweza likawa linauza vitu kama hivyo vinavyoibwa makaburini huko.
Kwa maana ya vyuma vya kavu maybe.
Ukute.
Wale wauzaji wa vyuma chakavu wale wengi kama ambavyo umezungumza mwanzo kwamba wao wanauziwa. Kikubwa tu waombe nao wanaonunua hivyo vitu waangalie.
Hivi kweli unanunua msalaba? Inawezekana pia wameenda wameuponda ponda, unaonekana sasa kama sio tena.
Alafu imeandikwa jina kabisa sasa. Ile rangi walioandika jina ile wameichubua chubua.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.